Lakini piga mahesabu, mgeni akitua pale airport, akiwa anaenda kwenye mlima kule, mlima Kilimanjaro au mlima Meru, mtu mmoja, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, anahitaji kuwa na watu wasiopungua 7. Mapota wanne, mpishi mkuu mmoja, assistant porter na chief porter. Alafu wanatakiwa watu wanne wengine wa akiba. Ikitokea hao mapota wanne wamepata shida, wale watu wanne wana take cover. Tafasiri yake mtu mmoja watu 11. Piga mahesabu, wakiwepo watu 1000 wanataka kupanda mlima, unaongelea watu zaidi ya 11,000. Hiyo zote ni fursa. Lakini anapokwenda kwenye hoteli, tusiangalie tu yule anayemhudumia chakula au mlinzi wa getini, tuangalie pia yule ambaye ametengeneza kiwanda cha mafuta. Tuangalie sukari inayotumika. Tusiangalie tu chumba, tuangalie anayetengeneza taulo, anayetengeneza mashuka, sabuni, dawa ya mswaki. Ukiangalia hii cheni ya tourism sector ambayo Daktari Samia aliamua kuichagua.